Wakitafuta hapa kumpa lawama, wanampa lawama kocha na wanamfukuza. Basi kifanya vizuri pia yeye ndio anatakiwa kuwa wa kwanza kuwa credited. So nafikiri kocha Nabi anastahili pongezi kwa kiasi kikubwa sana. Amefanya Young Africans kuwa Yanga tofauti kwenye michuano ya ndani, lakini pia kimataifa. Haushangazwi kuona Young Africans wamekuwa bora kwenye mechi hii ya finali kwa sababu yani they have been outstanding katika mechi nyingi ambazo wamecheza za ligi na kwenye kombe la shirikisho la barani Afrika. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kama kuna sababu utaitafuta ya Yanga kufanikiwa zitakuwa ni nyingi, lakini core factor itakuwa ni ubora wa benchi la ufundi chini ya kocha Nasreddine Nabi.
Alwatan, tuwazungumzie wapinzani wa Yanga wa Azam FC walikuwa wameharibu sana kipindi cha kwanza, naweza nikasema hivyo, mpaka wameruhusu goli, lakini kwenye kipindi cha pili walikuja kama nafasi fulani hivi. Nini ambacho kimesababisha labda wao kupoteza ama performance yao ilikuwaje kwa upande wao?
Huwezi kuwalaumu Azam FC kwa sababu nadhani walikuja na mbinu ambazo zitawafanya wacheze kwa kulinganisha na uhalisia wa Young Africans hasa physically. Yaani walifahamu kabisa kwamba Yanga wamecheza mechi Mbeya, wametoka Mbeya kuja Dar es Salaam, walikuwa na parade, wametoka parade, wamekuja Tanga kwa ajili ya kuja kucheza mechi. Kwa hiyo wakaamini kabisa kwamba kama watacheza kipindi cha kwanza kwa nguvu, Young Africans wanaweza wakawa exhausted baadaye kipindi cha pili. Haikuwa hivyo na wameruhusu goli kwenye hizo dakika ambazo Young Africans walicheza kwa ubora, kitu ambacho kiliwafanya pia mwishoni ama kipindi cha pili, licha ya pressure ambayo walikuwa wanaiweka, lakini walikuwa wanashindwa kuweka pressure 100% kwa sababu hata uhai kwenye eneo la kushambulia la Young Africans ulikuwepo.
Asanteni sana, asanteni sana.
Na kocha Nabi akaja akafanya mabadiliko ambayo yalikuwa yanaongeza safu ya ushambuliaji na kuwa na makali zaidi.
Tuseme kwa leo
Akamuingiza Clement Mzize ambaye alikuwa bado anaendelea kuipressurize safu ya ulinzi ya Azam FC.
imetosha. Ni wakati sasa wa kurejea makwetu,
Musonda alikuwa bado anaipa pressure safu ya ulinzi. Kwa hiyo hata walivyokuwa wanakwenda kushambulia Azam walikuwa wanakwenda kushambulia, lakini bado kulikuwa kuna 50-50 na kuhakikisha kwamba wanakwenda kulinda.
wakati sasa wa kurejea makwetu, kwa sababu zoezi lililotuleta hapa limekamilika.
Shukrani.
Asante.
Tafadhali maafisa wa usalama, tunaomba mtusaidie kusimamia zoezi hili. Wakati huo tunashukuru kwa dhati kabisa viongozi wakiongozwa na mgeni rasmi wa mchezo wa leo, Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania Wallace Karia, Mkuu wa Mkoa wa Tanga Mheshimiwa Waziri Kidama, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, pamoja na Captain George Mkuchika ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais Ikulu, kazi maalum. Asanteni sana kwa kushiriki zoezi hili kikamilifu.
Hilo ni kombe la Azam Sports Federation ambalo nalo litazama hapo likiwa linaingia sasa likiongozwa na mchezaji wa zamani wa Coastal Union ya hapa hapa mkoani Tanga. Hilo ni kombe ambalo lililokuwa limeongozwa na leo Yanga wamefikisha makombe takriban makombe 82 ukijumlisha makombe yote ambayo waliokuwa wameyachukua kuanzia misimu yote ambayo walioweza kupita. Kombe la shirikisho la Azam, hii ni mara ya saba kama nitakuwa sijakosea, Dar es Salaam Young African wao wakiwa wamechukua kombe hilo. Ni shamla shamla na nderemo zikiwa zinaendelea hapa mkoani Tanga katika uwanja huu wa Mkwakwani, na Mwali kama unavyomtazama pale, Mwali akiwa amekaa juu kabisa huku akimeremeta, huku akiwa amependeza na huku akiwa anavutia vile ambavyo alivyokuwa amelembwa, na kombe liko pembeni na mchezaji wa zamani wa Coastal Union ya hapa hapa mkoani Tanga akiwa amelikaribia lile kombe na huku akiwa analiangalia kwa utamu kabisa kwamba kombe hili linaenda kwa wananchi Dar es Salaam Young African. Msimu uliopita Dar es Salaam Young African wao waliweza kupata taji hili kwa namna moja ama nyingine, na kile ambacho walichokifanya msimu uliopita na ndio kile ambacho kinachoendelea kukifanya katika msimu huu. Msimu uliopita waliweza kuchukua kombe la ngao ya jamii 2021 2022, lakini vile vile walichukua kombe la ligi kuu Tanzania bara, ligi ya NBC Premier League, lakini vile vile kombe la Azam Sports Federation nao pia wameweza kulichukua. Kile ambacho walichokifanya msimu uliopita na ndio hiki ambacho wamekifanya msimu huu wa 2022 2023. Si wengine hao ni Dar es Salaam Young African, wao wakiendelea kufanya vizuri, wakiendelea kumaliza pale ambapo walipokuwa wameishia msimu uliopita, bila ya kuwepo kwa Fiston Kalala Mayele Terminator kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young African, na bila ya kukosekana kwa Stephane Aziz Ki Burkina Faso Burkina Be, lakini pia Yanga wao wakiendelea kukata pale ambapo walipokuwa wakimaliza. Maneno yote ambayo yaliyokuwa yanasemwa na afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Azam FC Hashim Ibwe pamoja na Zakaria Zaka Zakazi wamesema kwamba Yanga wajipange kisaikolojikali, lakini leo imekuwa tofauti na vile ambavyo wao walivyokuwa wakisema kwamba Yanga wajipange kisaikolojikali. Hashim Ibwe akinukuliwa na kusema kwamba yeye ana viungo bora zaidi na viungo hao ambao ameweza kuwaorodhesha kwa namna moja ama nyingine, Issa Ndara pamoja na James Akaminko. Kile ambacho hapa ni mkoani Tanga katika uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga.